Danganya danganya. Ndio maana tunasema awamu ya tano tunakuja na ushirika mpya, mapinduzi ya ushirika kumkomboa mkulima. Kwa maana hiyo, kwenye kahawa kuna wakati hapa tulisema wale wanunuzi wa makampuni kusafirisha wenyewe moja kwa moja, tuliwapiga marufuku, lakini wakaleta hoja zao za msingi. Serikali yetu ni sikivu. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumesema ruksa makampuni kununua hizo korosho, vyama vya ushiriki korosho, kahawa, mazao yote, kwa sababu ushirika haufanyi biashara ya kununua. Kwa maana hiyo, kama ni watu binafsi, makampuni wanunue, lakini wanunue kwenye nini? Kwenye ushirika. Sisi tuna vyama vya msingi vile vya ushirika tunaita AMCOS. Wao ruksa wanunue, na bei serikali tuwa tunatoa bei elekezi kama kumguide yule mkulima na yule mnunuzi, lakini sharti akanunue kwenye nini? Kwenye vile vyama vya msingi vya ushirika ambavyo wengine hapa nimesikia kwenye mada zenu mnazungumzia vikundi. Nimependa hata kakangu Rizi amesema kwamba hata mabenki yanapotoa mikopo, hata watu wanapokuja kutoa elimu, wanakuja kutoa elimu kwa mmoja mmoja, si wanakuja kutoa elimu kwa vikundi? Kwa hiyo naomba ni wahamasishe, vikundi vinalipa. Kwenye kilimo sisi tunaita AMCOS inalipa, na tunaita SACCOS. Jana tu nilikuwa Dar es Salaam nazindua SACCOS moja kubwa ya TANESCO. SACCOS ziko chini yangu pia, ndio zinalipa, kwa sababu umoja ni nguvu. Nguvu ya pamoja ndio ushindi. Mnajenga hoja kwa pamoja, na hata mtu akitaka kufanya semina yake yoyote anakuja kwenye kikundi. Hata hapa sisi hapa si ni kikundi hii ili kongamano, kwa sababu tuko kwa pamoja. Watoa mada wametoa kwa sababu tuko kwa pamoja. Mtoa mada hawezi kwenda kwa mmoja mmoja kutoa mada, haiwezekani. Lazima tuwe wote kwa pamoja kwenye kikundi. Kwa maana hiyo, kama ni fursa, mkiwa kwenye vikundi, fursa ni rahisi zaidi kupatikana kuliko mtu mmoja mmoja. Na ndio maana hata kwenye kilimo tunapoita AMCOS, vile vyama vya msingi vya ushirika, hata kama kuna mwekezaji ni rahisi akaingia nao mkataba, kama ni kilimo cha mkataba, kama ni kutoa pembejeo, kama ni kutoa elimu, kama ni kutoa wale maafisa ugani, kama ni kufanya ile mambo ya soil analysis, inategemea sasa na huyo ambaye anaingia mkataba na kile kikundi. Kubwa la msingi, hatutaki Mtanzania aonewe, hatutaki kama ni kijana aonewe, hatutaki kama ni mwanamama aonewe, hatutaki kama ni baba aonewe. Mtanzania yeyote, uzalendo kwanza. Lakini katika uzalendo huu tufanye kazi, na kazi ni kitu chochote. Usichague kazi, mradi hicho kitu kiwe cha halali. Kitu chochote ambacho ni cha halali kinakuingizia kipato halali, ruksa. Lakini ukisema nasubiri tu niajiriwe ofisini, utasubiri mpaka Yesu atakaporudi. Sawa sawa, ndugu zangu, kazi ni mahali popote, maisha ni mahali popote. Langu ni hilo kwamba kama vijana tujitahidi kusimamia maadili yetu ya Kitanzania, maadili yetu ya Kitanzania. Usikubali kudanganyika. Sisi kwetu tunasema unga tungu mara itoro. Umekaa tu tungumeni, nani atakuletea? Toka nje, jishughulishe, uza hata nyanya. Usianze kuiga mifano mibaya, maanake najua kwenye ujana kuna majaribu kweli kweli, kuna mihemko kweli kweli. Sasa hii mihemko isiwapeleke pabaya. Tumezungumzia hapa, kuna mazingira ya afya, kuna ukimwi huko.
Muwe na maadili. Vijana ni taifa la leo. Bila vijana taifa hili litakuwa taifa la aina gani? Lakini vijana wa Mbeya, tusiyumbe, tusiyumbishwe, tusimamie maadili ya Kitanzania. Na maadili ya Kitanzania yanaheshimika dunia nzima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tena niwashukuru sana waandaaji kwa kunialika ili niweze kuwa ni mgeni rasmi, lakini nimezungumzia kwa ufupi maadhimisho haya ambayo yanahitimishwa leo kwa maana ya wiki ya vijana, na nyinyi ndio walengwa wenyewe. Nikazungumzia chanzo cha kuwa na vijana kwa siku kama ya leo kwa sababu ni kitaifa, lakini nikazungumzia umuhimu wa kigoda cha Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa, kwa nini tunafanya kumbukumbu. Nikalink na utawala huu wa awamu ya tano kwa sababu vinakwenda sambamba, na sisi kama Watanzania, kama Wanambeya tunajivunia kuwa na rais wetu Magufuli. Pigeni makofi hapo. Manake tunakwenda tunaanza kukumbuka yale ya Mwalimu, hata kama tulikuwa hatujui, lakini si tunasoma vitabu, tunasoma historia. Utawala huu unachukua mambo ya Mwalimu, na mambo ya Mwalimu ni mambo murwa, mambo safi. Lakini sisi kama vijana lazima tuchape kazi, tusimame imara, tusiyumbe, tusiyumbishwe, lakini tusimamie maadili ya Kitanzania na tusipende kuiga mkumbo kwenye vitu ambavyo tunajua ni vya kinyume na maadili. Na zaidi sana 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 tumshike sana Mungu. Inawezekana. Mungu wangu awabariki. Asanteni sana.